Tuko hapa na mtumishi wa Mungu Mtume Bashando. Bila shaka watu wengi tunamfahamu kutokana na vitu vingi ambavyo anavifanya, lakini pia hivi karibuni clip yake ili trend kweli kweli ya kusema kwamba mama rais aongezewe miaka 10 tena, ambapo ni kinyume kabisa na katibu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari ya kwako?
Amina, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, niko vizuri.
Nimeona clip zina trend, lakini pia watu wametoa povu kweli kweli.
Ya, unajua watu kutoa povu ni lazima kwa sababu watu wako kwenye maumivu, na askofu amechomoa betri, amejikuta anamchonganisha rais, serikali na wananchi. Sasa kutoa povu ni kitu cha kawaida kabisa, na mimi nikwambie tu nina uzoefu wa kutukanwa. Huu ni mwaka wa 11. Nimeanza kutukanwa mitandaoni 2014. Kwa hiyo sitishiki na kitu kinaitwa kutolewa povu au kutukanwa. Mimi naongea vitu jinsi vilivyo. Ndio.
Ile kusema kwamba mama aongezewe miaka 10 mingine, watu unaona kidogo ameongea pale kama hakuwa sawa, yule akasema huyu jamaa atakuwa amechanganyikiwa kwa namna moja ama nyingine.
Wengi wameataki kwamba ni kinyume na katiba, wamenitumia katiba, lakini tukirudi katika uhalisia, sasa hizi watu wanalilia katiba mpya. Kilio kikubwa ni katiba mpya. Hata mama jana akiwa anahutubia bungeni amesema katiba mpya itashughulikiwa miaka 5 ijayo. Sasa katiba mpya inavyoshughulikiwa, mimi nadhani kuna haja pia ya kurekebisha hiyo katiba mpya ambaye rais atakayesimamia katiba kubadilika, yani mabadiliko atakayoweka, akae angalau hata miaka 10 kuisimamia hiyo katiba. Wazo langu ndo lilikuwa hapo. Na nimeona wengine wanasema kwamba, nimeona Mange amesema sijui katiba inayopiganiwa sio ile ya Warioba. Of course wakati wanagombania wanapambania kubadili katiba ile ya rasimu ya Warioba, wengine tulikuwa hata hatujitambui, tulikuwa wadogo. Kuna wengine sasa hivi ndio wamekuwa, kuna tabaka. Kwa mfano mimi ni mtume, kuna huduma za mitume na manabii ndio zimeibuka sasa hivi. Wakati zinatengenezwa ile katiba, huduma zao hazikuwa kubwa, mitume na manabii hawakuwa wengi hivyo. Kwa hiyo hata ile rasimu ya Warioba lazima ipitiwe na yenyewe iangaliwe. Lakini pointi yangu ilikuwa ni moja kwamba marais wote wameongoza kwa miaka 10. Sasa inakuwaje mama yeye akae kwa miaka 5 tu aondoke? Ilikuwa ni kitu very simple cha kuangalia na kutunga hoja au kujibu hoja yangu, sio kutukana. Ndio.
Lakini pia tukaona baadhi ya watu wanasema kwamba wai mtume anakuwa anafurahia ama anasherehekea kufungiwa kwa askofu, hii imekaaje?
Mungu shahidi yangu, sijawahi kufurahia kanisa lolote kufungiwa, kwa sababu mimi pia nina kanisa. Siwezi kujua kesho na kesho kutwa nitakutana na mazingira yapi. Na hata baadhi ya viongozi wa serikali walivyoomba maoni yangu siku kama ya pili baada ya kanisa la Askofu Gwajima kufungiwa, mimi nilisema waumini hawana matatizo, wangewapa haki yao na uhuru wao wa kuabudu, lakini Gwajima kama ana makosa ashughulikiwe yeye kama yeye. Sasa ni watu tu wanajaribu kuitune, kuweka namna fulani ya kunionyesha kama nina uadui au ninafurahia makanisa kufungiwa. Of course, nachofurahia kitakachofungiwa ni kikundi kitakachojiita kanisa, alafu ndani ibainike yanafanyika mambo ya ajabu. Kwa mfano, ukikuta kanisa alafu kiongozi wake anahusika na kulaghai watu, kubadili watu akili zao, kuharibu ndoa za watu, yaani kusababisha watu wasiwe raia wema, kufundisha watu kuwa magaidi, huyo hata akifungiwa hata mimi nita support, lakini siwezi kusupport mtu kufungiwa kanisa kwa sababu ambazo naona zinaweza kuongeleka. Yeah.
Mara papo askofu huyu hapa akachukua fomu ya urais.
Askofu Gwajima akichukua fomu ya urais, na mimi papu nitaingia kuchukua fomu ya upinzani, kwa sababu lazima apate mpinzani. Na mpinzani ambaye anamweza Gwajima naamini kwa Tanzania ni mimi tu.
Peke yako Mtume Bashando.
Peke yangu. Yani akiwa amechukua fomu ya urais kupitia CCM, ingekuwa kwa mfano CCM au aingie Chadema au aingie Chauma, na mimi rasmi nitaingia kwa malengo ya kumpinga tu, sio kwamba namchukia, ila nataka ni kumuonyesha kwamba namudu kwa hoja. Namudu kwa hoja. Kwa hiyo akichukua tu fomu ya urais, na mimi nachukua fomu ya chama chochote, najiandaa kumpiga. Na sio tu kuchukua fomu, hata itokee Mungu afanye miujiza yake leo, pap, Gwajima amekuwa rais, mimi ndio nitakuwa Tundu Lissu wake sasa.
Ndio atanipeleka mahakamani kila siku na kunipa kesi, kwa sababu nitakuwa nampinga. Lazima wapate upinzani, kwa sababu wenyewe wanapigania kitu kinaitwa demokrasia, uhuru wa kujieleza, si ndio? Lakini angalia wao kabla ya kushika nchi wanakuwa ni watu ambao wanapingana na demokrasia. Sasa tuachane na askofu, nirudi kwa hawa wajomba wengine hawa kina Lema, kina Heche, kina Lissu, wenyewe wanapigania demokrasia na uhuru wa kujieleza. Kama umeangalia chapisho la wiki 3-4 zilizopita, Lema yule aliyekuwa mbunge wa Arusha anahamasisha watu wa unfollow wenzao kwamba ni machawa, yaani watu ambao wanasupport CCM anawahamasisha wengine wa unfollow. Sasa hawa hawana jeshi chini yao, hawana polisi, hawana magereza, wana uwezo tu wa mtandaoni, wanaanza kutuma watu wa unfollow wenzao. Vipi leo ndo wachukue nchi? Wataanza kutuma watu waue wenzao. Sasa hawa ni madikteta fulani hivi ambao wawe wao, wawe askofu yoyote akifanikiwa kuchukua nchi, mimi nitakuwa upande wa upinzani kupingana nao ili kuudhihirishia ulimwengu kwamba hawa jamaa ni madikteta waliojificha kwenye upinzani. Yeah.
Kabisa kabisa.
Kabisa, ni madikteta kabisa. Hivi vyama vya upinzani at least Mheshimiwa Freeman Mbowe, yule mwanasiasa, mwanadiplomasia, yule mwanasiasa na mwanadiplomasia na mtu mzuri sana. Ila hawa wengine waliokuja sijui Heche, Lissu, kwanza tangu aingie pale utukufu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo umeondoka. Kimekuwa kama kikundi kile cha Resistance Army ama Janjaweed ile ya Sudani. Umeelewa? Mimi napenda siasa za vyama vingi, lakini napenda ikitokea hata kama ni mwaka 2035 30 wakaja kuchukua nchi nikiwa hai, mimi nitakuwa mpinzani wao. Awe ni Lissu, awe ni Gwajima, awe ni yoyote yule, akichukua nchi lazima ajue mimi nitakuwa mpinzani ili kutesti yale wanayoyapigania. Wana uwezo wa kumudu watu wanaowakosoa. Ya, hiyo ndio ndoto zangu mimi pia. Ndio.
Sawa, kuna baadhi ya watu husema kwamba washauri wa Askofu Gwajima ni kama wanakosea, lakini pia kuna wengine wanasema kwamba washauri wa askofu ni kama wako sawa. Kwa upande wako wewe iko vipi?
Sina uhakika kama Askofu Gwajima anawashauri. Hicho ndo cha kwanza kwa sana. Ninazungumza hivyo kwa sababu nimekaa kwenye wokovu ni mwaka wangu wa 25 na Mungu amenipa neema ya kukaa na viongozi wa dini. Viongozi wa dini wengi ni madikteta, hawashauriki. Yaani ukisha kuwa pale juu unaamini kwamba wewe unajua kila kitu. Sio viongozi wa dini wa hizi dini zilizokaa kitaasisi kama Catholic na KKKT, nikiongelea upande wa Wapentekoste. Ndio maana utakuta hata katiba za makanisa mengine zimekaa kifalme, sio katiba za kitaasisi. Sasa siwezi kusema kwamba anawashauri ambao anawasikiliza, kwa sababu kama angekuwa na washauri askofu wangu, nadhani huu haukuwa muda sahihi wa yeye kujitokeza na kuzungumza yale aliyozungumza wakati akiwa tayari ni mjumbe wa kamati kuu CCM, akiwa ni mbunge wa Kawe na akiwa na access zote za kuongea na rais. Sasa kujitokeza akaongea kwenye media, japo aliongea jambo la msingi sana. Jambo la msingi sana, masuala ya utekaji, masuala ya kubambika watu kesi, dhuluma ya aina yoyote haikubaliki. Lakini angetokea mtu ambaye hana access alizonazo akaongea vile, ingeeleweka. Lakini yeye kutokea akaongea vile na ana access ya kuonana hata na rais wakati wote anaotaka, wanakutana naye kwenye vikao vya NEC, ana uwezo hata wa kumpigia simu akapokea. Ile imeonyesha kama kuna hila fulani, japokuwa alichokizungumza hakina shida, kiko sawa.
Kwa ufupi tunaweza tukasema Gwajima alikosea.
Hakukosea kwa hoja aliyoitoa, ila approach yake inaweza ikawa ina makosa ndani yake.
Okay.
Alichokizungumza kiko sawa kabisa. Hata mimi napinga utekaji, napinga kuwanyima watu uhuru wa kujieleza, napinga kabisa ya mambo ya kunyanyasa ama kuwanyanyasa watu ambao wanaonekana wao kinyume na serikali. Lakini approach unaoitumia kufikisha kwa viongozi ni approach gani? Unafikisha kwa namna ya kuwajenga au namna ya kuwabomoa? Kwa mfano leo mtu atokee mimi anishauri hadharani, yaani mtu aniambie jambo kabisa sahihi, we Bashando hauna hekima. Kwa mfano pale kwenye comment kuna watu wengine wanaongea vitu vya msingi kabisa, lakini kuna wengine anamaliza kuongea tunampiga block, kwa sababu unaangalia mahusiano nilionayo na huyu mtu, simu yangu anayo, ana uwezo wa kunifikia sehemu yoyote, kwa nini asinipigie akanishauri? Kwa lengo lake la kuja kukomenti hadharani anataka kunichafua. Kwa ukiona kitu kama hicho, Unamweka tu mbali mtu wa hivyo, unajua kabisa nia yake sio nzuri.
Sawa. Kuelekea mwishoni kabisa, ukipewa dakika chache wa shauri Chadema no reform no election, utakuwa na neno gani la kuwashauri?
Nitawashauri wasitafute kisingizio cha kuogopa kushindwa na mwanamke huyu mama. Nirekebishe kauli yangu niseme mwanamke. Wasitafute kisingizio cha kukwepa kushindwa na rais wangu Dr. Samia. Kwa sababu juzi hapa nimebahatika kukutana na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi na nikamuuliza baadhi ya maswali, lakini nimekuja kugundua reforms wanazozitaka zimeshafanyika. Kwa mfano, zamani tume huru ya uchaguzi ilikuwa haipati pesa moja kwa moja, lazima pesa ziruhusiwe na mamlaka labda na rais na lakini sasa hivi tume huru ya uchaguzi pesa yake ipo kwenye mfuko wa dharura, nadhani kama vile jeshi, kama vile hela yake inatoka hazina moja kwa moja. Kwa hiyo inatoa mwanya wa kusema kuna mwanasiasa fulani ataingiza mkono kuwaambia bwana, msipofanya hivi na hivi nitawanyima pesa. Lakini vile vile tume ya uchaguzi imeendelea katika uhuru zaidi, imempunguzia mamlaka rais ya kuteua mtu ambaye anaweza akasimama pale. Sasa hivi wakurugenzi ambao ndio walikuwa wanasimamia uchaguzi siku zote, sio wakurugenzi tena wanaosimamia, ni watu wanaoteuliwa. Umeelewa? Wanateuliwa na wajumbe wa tume, sio wanateuliwa na rais. Kwa kuna reforms nyingi zimefanyika ambazo naamini wapinzani watakuwa wanazijua, ila wanajaribu tu kuudanganya umma kwamba no reforms no election. Mimi ni waombe tu wapinzani ambao wanapenda kupata haki yao ya kushiriki uchaguzi, hata kama watashindwa vibaya na Rais Samia, waondokane na haya mambo ya no reform, twende tukatiki, alafu mshindi apatikane kwenye boksi la kura.
Okay.
Yeah.
Sawa, nashukuru sana.
Ubarikiwe sana.